Zimepata wachezaji katika siku ya leo na wachezaji wamefana kweli kweli. Tuzo ya goalkeeper amechukua Aishi Manula, tuzo ya beki bora amechukua Mohamed Hussein, lakini pia tuzo ya mchezaji bora wa Azam Sports Federation amechukua Feisal Salum maarufu Fei Toto. Hapa nipo na Digala Shafii Dauda, atazungumzia jinsi tukio zima lilivyokuwa, lakini pia nafasi ambazo wamepewa wachezaji hao. Kwanza nikupongeze.
Nimechukua tuzo, si ndio?
Not. Nikupongeze kwa kuwepo hapa kama mkongwe, lakini pia kama mchambuzi wa mpira, mdau na mmoja ambaye amewekeza ndani ya mpira.
Nashukuru. Oh, nashukuru sana ise. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru sana.
Tukio zima umelionaje?
Limeenda vizuri kusema ukweli, maandalizi yalikuwa mazuri, watu wengi wamehudhuria. Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa mgeni wa heshima amepata nafasi ya kuhudhuria tukio. Wachezaji waliopata tuzo wengi wamehudhuria na waliokosekana walikuwa na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo. Kwa mfano wengine walikuwa majukumu, wako nje ya nchi kwa ajili ya kuwakilisha taifa. Kwa kifupi tukio limeenda vizuri sana.
Nafasi ya beki, nimeongea na Juma Mwambusi, yeye amezungumza kwamba alistahili Dickson Job pengine badala ya Mohamed Hussein. Hii kwako unaionaje kama mchambuzi kitaalamu?
Unajua kwenye maeneo kama haya kila mtu anakuwa na opinion yake na anakuwa na sababu zake. Kwa maana ya wachezaji watatu ambao walikuwa nominated kwenye nafasi ya mabeki bora, wote ni washindi. Ukiniuliza mimi kwa opinion yangu naweza nikasema aliyestahili kushinda hakuwa miongoni mwa wale waliokuwa nominated. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikasema Mwalimu Mwambusi yeye ameona kati ya wale watatu waliokuwepo, aliona Dickson Job alistahili, ni mawazo yake. Mimi kwa upande wangu aliyeshinda Mohamed Hussein kwa hao waliokuwepo watatu ndo aliyekuwa amedeserve. Hata mwanzoni nilipoulizwa kabla ya mshindi kutangazwa nilimtaja Mohamed Hussein Tshabalala kama kwangu mimi kama ningekuwa napiga kura ningempigia miongoni mwa watatu waliokuwa wamekuwa nominated.
Mwisho kabisa, pengine ligi yetu imekuwa kiasi kwamba tuzo hizi zimeboreshwa.
Ya imeongezeka na kama ambavyo tumemsikia Msafiri Mgoi, mwenyekiti wa kamati ya tuzo, hizi ni tuzo za kwanza za TFF za shirikisho. Mwanzoni zilikuwa ni tuzo za Premier League, lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeshuhudia tuzo ambazo zilikuwa zinaangazia mashindano yote ambayo yako chini ya mwamvuli wa shirikisho. Kwa hiyo zimeboreshwa na kikubwa ni kuweza kuwatambua wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni sehemu ya msimu wa mpira wa miguu katika nchi yetu.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru pia na wewe.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Digala amemaliza kwa kusema hivyo. Hapa nikuletee mahojiano na wadau wengine na wachezaji ambao pia wameshinda katika usiku wa leo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.